Yeah, hii ni VIP Media Entertainment. Jambo linaloendelea sasa hivi linalotrend kabisa nchini Tanzania na nje ya mipaka Tanzania ni Bwana Sapologano Dinamz au mtoto wa Kivu. Huyu bwana amefanya tukio moja hivi la kuiripoti ngoma ya Enjoy ya Jux alomshirikisha Diamond. Ukizingatia nyimbo hii bana ilivyotoka kama imekutana na visanga vingi hivyo, walianza wa Nigeria. Wa Nigeria waliripoti sana kwamba Diamond Platnumz amezoea bana kukopi nyimbo zetu, wakaleta nyimbo kibao pale kama nyimbo 10 hivi ambazo Diamond anahusishwa kupita nazo, lakini walisahau kwamba hii ngoma bana sio ya Diamond Platnumz, hii ngoma bana ni ya Juma Jux, lakini kwa vile ameshamshirikisha Diamond wote wakapita nayo kwamba Diamond ameiba nyimbo kutoka nchini Nigeria. Lakini haikuishia hapo. Kituko kabisa kimetokea jana kwa mtoto wa Kivu kutoka Kongo. Huyu bana yeye ameripoti kabisa YouTube na YouTube hakufanya makosa, wakapita nayo na nyimbo ikashushwa ya audio. Leo sasa ameripoti, amesema kwamba hiyo ni audio, wakichelewa anawapa siku 2 anashusha na video. Mwanzo ilipotolewa watu walichukulia kama masiara vile, si unajua tena, oh, wa Nigeria wanapenda kiki, wa Nigeria hivi na hivi, kama namna fulani kama wanamzia kimwenetu hivi. Lakini sasa huyu mkongomani bana hajataka maneno mengi wala hajaongea sehemu yoyote ile. Yeye ameripoti moja kwa moja YouTube na YouTube wamefanya kweli, wameshusha audio na ametoa siku 2, kama hawatomtafuta atashusha na video. Lakini alichosema yeye mwenyewe kwamba aliwasiliana nao basi, lakini kwa maelezo mengi nini, tumepiga story na mchizi mtoto wa Kivu kutoka Kongo. Tumsikilize mwenyewe anasemaje. Mtoto wa Kivu.
Halo.
Halo, habari mtoto wa Kivu?
Ya salama.
Unaongea na VIP Media kutoka Tanzania.
Ya safi sana.
Ndugu yangu, kwenye hili sakata linaloendelea la ya kuripoti nyimbo ya To Enjoy ya Jux alomshirikisha Diamond Platnumz,
Ya ndio.
huku limeleta maswali mengi, limeleta taharuki nchini Tanzania. Tulikuwa
Ya.
tunaomba ushirikiano wako kwa kuelezea jinsi ilivyokuwa. Wewe nyimbo yako ni nyimbo gani ulioanza kuimba na imetoka lini, na je, baada ya kugundua kwamba nyimbo yako inafanana na iliyotolewa, ulifanya mawasiliano na uongozi wa Jux au Diamond, na matokeo gani au mrejesho gani walikupa? Karibu.
Ya vizuri sana. So mimi wimbo wangu nimeachia kitambo sana. So yani kitambo ni kama miezi 4 nyuma hapo. So baada ya wimbo wangu kuachiwa. So mimi pamoja na management yangu tuliposikia wimbo huo wanauachia tukashtuka, maana melody kabisa, yani beat kuna vionjo fulani wamechukua kabisa toka kwenye wimbo wangu wa I Found Love. So baada ya kutambua hilo tuliamua kukaa kwanza chini tufikirie la kufanya. So tukafikiria tukaamua tuwacheki. So wakati tumewatafuta kwenye peji zao za Instagram na email zao pia tukawacheki, hawakujibu. So tukaona bora tutumie pia njia nyingine ya kuweza kuipiga copyright.
Baada ya kupiga copyright, nini kimeendelea? Wamekutafuta au bado wameendelea kukaa kimya?
So baada ya kupiga copyright, maana copyright tulipiga tokea kitambo sana. Sema tu watu wa YouTube wame confirm jana ya kitu kama hivyo. So tayari wameandikia management yangu, so bado wanaendelea na maongezi.
Okay, yani uongozi wa Jux umeshawasiliana na uongozi wako.
Ya tayari wanawasiliana.
Msimamo wenu ni upi katika hili?
So nafikiria maongezi bado yanaendelea, so najua management itamalizana na hilo.
Unahitaji pesa au unahitaji nini?
So chochote kile ambacho watakimaliza, watakachokiongea na wakakubaliana, so tutafanya hicho hicho.
Okay, vizuri sana. Tumeona kuna nyimbo uliimba na Stamina. Ile nyimbo ni Stamina alikuja Kongo au wewe ulikuja Tanzania?
So kuna muda Stamina alikuja Kongo kufanya show, so ndo tulibahatika kufanya kazi hiyo. Maana audio kwanza nilimtumia project akiwa Tanzania, baada ya yeye wakati anakuja Kongo ndo Video ikafuata ya.
Okay, nafikiri unafuatilia mziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Wasanii gani wengine ukiachana na Stamina ambao unafuatilia nyimbo zao na unatamani kufanya nao collab?
So wasanii wengi kama Nay wa Mitego, so ni wengi tu sana, wakina Mario, wasanii wengi wanafanya vizuri ya.
Lakini umewatisha kwa ulichokifanya copyright wa Tanzania huku gumzo ni wewe, yani kila sehemu ni mtoto wa Kivu, mtoto wa Kivu. Wasanii wamekuwa kama wanakuogopa hivi, unawaambia nini?
So sio mambo ya kutishana, sema tu tunatumia haki yetu, hatuna wala hatuna tatizo kwa sababu ni kaka zetu tunawaheshimu na tumeanza kuwafuatilia tokea kitambo sana.
Tukushukuru kwa muda wako mtoto wa Kivu.
Ya, shukrani sana pia.
Asante. Hii ni VIP Media kutoka Tanzania.
Safi sana.
Mtoto wa Kivu bana, nimemuuliza swali moja, je, unataka pesa? Kasema yeye yuko tayari kwa lolote vile, lakini mimi naamini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ngoja tuone basi picha litaishaje. Hii ni VIP Media, hii ni entertainment. Mimi ni Mwalimu Masingisa. Hebu like, comment na subscribe hapo chini, afu dondosha comment yako, si tutapita nayo. Shut up.